Mambo ni mengi sana, tuko hapa na Hamisi Kabwe. Kubwa zaidi, kesho kutwa siku ya tarehe 4 tunaenda kushuhudia fainali ambayo inaenda kuhitimisha msimu huu wa 2024, 2025, 2026. Kubwa zaidi, taarifa imetoka, wekundu wa Msimbazi Simba wametuma taarifa kwa mamlaka husika. Wanahitaji waamuzi kutoka nje kwenye hii fainali. Simba ili wanaolihitaji wanahoja kiasi gani na itakuwa na mashiko kiasi gani kwenye hii fainali. Kubwa zaidi, fainali itakuwa aina gani? Kila timu ilipumzisha wachezaji wake kwenye mechi zao za mwisho. Tunakuzungumza hapa na Hamisi Kabwe kuona mambo atakavyoenda. Kwema kaka?
Kwema Salome, upo?
Nipo, uko vizuri?
Mzima?
Mzima, naona umemvaa Azam.
Nimevaa Azam, Azam wasokuwa na nongwa. Azam chama la wana ili Azam. Azam bwana wenyewe wana nongwa.
Halina bao.
Ah, sasa nikishavaa na hata nisema.
Hapo hata ukivaa Azam watu wananilii.
Wanapiga kelele za nini?
Watu wa mind.
Watu wa mind, ila ukivaa Simba, ukivaa Yanga kelele nyingi.
Yanga.
Kelele. Wakati ni jezi, mimi sio kwamba mimi shabiki wa Manchester, lakini navaa jezi ya Arsenal, navaa jezi ya Chelsea.
Unaipenda tu ile jezi
Na that is football. Football ni mchezo ambao hauhitaji kuwa na masuala ya uhasama ya nini? Yaani shida ni kwamba Bongo mpira wao wamegeuza ni vita.
Vita.
Wakati football ni furaha, ni burudani. Ndio maana watu wanataniana wanafurahi.
Mambo yanaenda
Ndio kwa hiyo niache niivae jezi ya Azam bwana. Na nitanunua na nyingine mpya mwakani zikitoka, hii nishaivaa muda mrefu. Tafuta nyingine tena navaa. Kwa kama kuna mazingira fulani ya kuelewa, kwa sababu watu unakuta mtu ukivaa, ukizungumza, ukitoa maoni yako ni matusi. Kidogo afadhali. Mimi nakwambia ukweli, mashabiki wa Simba kuna eneo wana ustaarabu.
Kidogo.
Yes. Mimi nakwambia.
Sawa. Moja kwa moja tuanzie hapa, tunaenda kuishuhudia fainali ya CRDB Azam FC dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ndio mchezo pekee ambao tunausubiri sasa hivi baada ya ligi kuu soka Tanzania bara kuweza kutamatika. Kwanza tuanze na hii taarifa ambayo inasemekana wekundu wa Msimbazi Simba wamepeleka taarifa kwa mamlaka kuhitaji waamuzi kutoka nje kuja kuichezesha hiyo fainali. Kwanza hii taarifa wewe umekutana nayo na ina mashiko kiasi gani?
Sio kukutana nayo, mimi naifahamu.
Tupe sasa madini yote.
Huo ndio ukweli. Simba wamepoteza kabisa imani na waamuzi kutoka Tanzania. Na wana haki ya kufanya hivyo. Unajua? Kwa mpira wetu, kwa mazingira ya mpira wetu. Mazingira ya mpira wetu yanakufanya ukose imani na maamuzi na waamuzi wa kwetu hapa Tanzania. Kwa sababu kuna baadhi ya matukio yanatokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu Tanzania ni ya kustaajabisha, lakini pili ni ya kujirudia rudia, kitu ambacho sio sawa. Sio vizuri. Yaani unaambiwa kwamba huyu ndio muamuzi bora, Salome ndio muamuzi bora. Tunakupokea, tunakubali kweli muamuzi bora.
Bora.
Basi tuonyeshe ubora wako. Wewe ndio kila siku umekuwa ni wa kufanya makosa, makosa na yanajirudia mara kwa mara.
Makosa.
Kwa hiyo kuna makosa mengine Salome unaweza ukampa excuse muamuzi. Tena mimi niko makini, mimi nawafuatilia waamuzi vibaya mno. Si mna vizuri? Kuna makosa unaweza ukampa excuse muamuzi kwa sababu ili kosa ni kweli. Ili kakosa, kwa sababu tunaona hata Ulaya wanakosea. Tena wana VAR ujue.
Kabisa.
Wanakosea. Unampa kabisa hii huyu hapana, bahati mbaya hii. Ila kuna makosa mengine yanajirudia rudia, halafu ni ya wazi kiasi ambacho inaleta doubt, huyu mwamuzi ametumwa. Sio vizuri? Huyu mwamuzi ana shida gani? Huyu mwamuzi vipi? Sasa kuna muda unaanza kuingiwa na wasiwasi. Inawezekana waamuzi hawa waamuzi labda wanapewa fedha. Sio vizuri?
Sio bure.
Sio bure, haiwezi kuwa hivi hivi. Kwa nini afanye hivi? Lakini pili, uamuzi ni wito Salome. Kitu ambacho nafikiri waamuzi wengi kwenye mpira wa Tanzania wanaenda kufanya hiyo kazi kwa sababu labda wamekosa ajira, au hata kama wana ajira sehemu fulani, Ile ajira yao haiwatoshi. Wanaona sehemu ya uamuzi ndio tobo la kutobolea maisha. Ndio tobo la kufanya nini? La kutobolea maisha. Kwa hiyo akiingia, haingii kwenye uamuzi kama sehemu ya mapenzi yake yeye, passion. Anaingia kuwa muamuzi kama sehemu ya kutoboa kimaisha. Kwa hiyo akicheleweshewa labda hiyo hela mara mbili mara tatu, au akipewa hela ambayo hajaridhika nayo, alafu ikija hela fulani hivi nzuri, yani ya maana ameahidiwa labda huko nyuma, siwezi kuthibitisha, ila uhalisia ndio huko hivyo kwa jinsi ninavyowaza mimi, unavyokuja yani inavyokuja labda hiyo hela ya maana, sijui mna vizuri, anasema ehe, ili tobo ili ndio nilikuwa naitaka ili aachi. Sasa ukishazoea kuiba, kuacha inakuwa ni ngumu.
Inakuwa ngumu.
Ukizoea kula nyama ya watu, ya mtu, ya binadamu, ni ngumu sana kuacha. Ndio kama rushwa. Si vizuri? Ukishazoea rushwa tu au ukishazoea tu kuchukua hizo hela, na kama ulikuwa na mawazo hayo ya kwamba mimi nakuja kutoboa kupitia kwenye uamuzi, huwezi kutenda haki hata mara hii.
Mara moja.
Yaani ikitokea ndo ile unajilazimisha utafanyaje? Lakini likitokea tobo tu uko radhi hata ukose hata huo uamuzi. Si mna vizuri? Upige mshindo wako utoboe. Ndo aina ya uamuzi ambao inawezekana kwa akili yangu mimi nafikiria tupo nao, kitu ambacho mimi nafikiri sio sawa.
Tupo nao.
Kama wewe unaona hela ya uamuzi ni ndogo, kama wewe unaona hela ya uamuzi unacheleweshewa, unaona uamuzi sio sehemu ya wewe kupata fedha, basi usije kuwa mwamuzi, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa burudani. Sisi tunaenda kulipa viingilio, sisi tunatoa fedha, tunalipa mabando sijui ya vingamuzi, kwa sababu tuangalie burudani, ni sehemu ya burudani. Wewe ukitukera kwenye hiyo burudani, tutakutolea maneno ambayo sometimes yanaweza yasikufurahishe, ukaona tunakukosea nini, heshima. Kumbe wewe ndio umesababisha hiyo heshima wewe tukuvunjie, kwa sababu umekuja kwenye kitu ambacho wewe haukupaswa kuja. Kama wewe una hobi nacho hicho kitu, kwa nini ukifanye? Kama unaona huwezi kunufaika na kile ambacho unachopata, kwa nini uendelee kushikilia hicho kitu? Si uachane nacho kama hutaki kufanya hiyo kazi kama wito. Si mna vizuri? Yaani leo hii hata mimi ninatamani kuwa mwamuzi.
Ili
Wewe unatamani kuwa mwamuzi. Wewe unatamani kuwa mwamuzi, mimi natamani kuwa mwamuzi. Si mna vizuri? Lakini uamuzi ni wito.
Yes.
Salome, wewe unaweza ukaenda kuwa mwamuzi hata kama unatamani, unaweza kwenda kuwa mwamuzi.
Mimi siwezi.
Kwa nini?
Sina wito huo.
Huna wito huo. Hata mimi mwenyewe. Ya nini sasa? Siwezi. Siwezi kwa sababu sina huo wito. Mwingine pia hawezi kwa sababu hana huo wito.
Wito.
Ila wewe kwa sababu umetaka. Na ushaambiwa kabisa bwana, na tena unapewa kabisa miko ya kazi. Bwana, kazi ni hii, fedha yake ni hii. Bwana, upo tayari? Nipo tayari. Unakubali kuingia, alafu unatuharibia. Tukisema wewe utatuona mbaya. Vilabu vikilalamika, wewe utaviona ni vibaya. Lakini ukweli ni kwamba wana haki. Kwa mfano kama Simba wana haki kwa sababu wanaona kuna baadhi ya mechi hapa wamekosa alama 3 kwa sababu ya maamuzi mabovu ya waamuzi wetu. Kumbuka Simba wana invest fedha za kutosha kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Wanapoteza alama 6, wanapoteza alama 9 labda kwa makosa ya waamuzi.
Ya
Alafu basi ingekuwa ni ya kibinadamu, unakuta makosa mengine hayo ni ya makusudi.
makusudi.
Basi hata kama ni wewe ungekubali. Kwa Simba kuomba waamuzi kutoka nje kuchezesha mechi hiyo dhidi ya Azam FC, wana haki kabisa, kwa sababu tayari kuna imani wamesha. Hata mimi mwenyewe nikipoteza imani na wewe, kama sikuamini Salome, kama tunafanya biashara, kama tunafanya chochote, ni ngumu tena kuendelea kukuamini au kuishi kwenye mazingira ambayo tulikuwa tumeshazoea kuishi huko mwanzo.
Mwanzo iko sawa.
Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya vizuri, ila kwa sababu tayari nishatengeneza imani Mbaya kwako. Unaweza ukafanya kitu kwa nia njema tu kabisa, ila mimi nikasema kwamba umefanya kwa makusudi ili kunikomoa. Si mna vizuri? Kumbe wewe ukuwa huna nia hiyo.
Hiyo kabisa.
Kwa hiyo ukiniuliza mimi Salome, nitakwambia kwamba Simba wana haki ya msingi kabisa ya kuomba
Na unaungana nao kwenye hili sasa Simba.
ili kutokuleta maneno maneno. Yani siku hiyo hatutaki trending ya mechi iwe waamuzi. Hakuna kitu kinanikera kama mechi inaisha trending ni muamuzi. Why tusidili na vitu vya kiufundi ndani ya uwanja? Kuna performance nzuri za wachezaji. Kwa nini tusidili na performance nzuri za wachezaji? Sio vizuri? Kwa nini tusidili na mechi nzima? Ila unakuta ni muamuzi, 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 muamuzi huyu anazungumzwa yeye, anapenda kutrend yeye. Kitu ambacho sio sawa. Binafsi hainivutii kabisa. Sio vizuri? Kwa mimi ili kupunguza hiyo pressure na maneno maneno, wana haki Simba kuomba muamuzi kutoka nje kama wao hawana imani, kwa sababu fedha wanaweka wao na kila kitu wanafanya wao, sio mimi. Sasa mimi nawakatalieje? Si kitakuwa ni kiherehere hicho. Salome, tuongee kweli.
Kweli.
Eti Simba wanataka wao waamuzi kutoka nje, alafu mimi nawakatalia hakuna. Hiyo hela natoa mimi bama, natoa mimi hiyo hela. Wanatoa wao. Sasa mimi nawakatalieje? Na wao ndo hawana imani. Wapo sahihi kwa upande wangu mimi. Yes.
Tuende tukautazame sasa mchezo. Kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, Azam FC ameondoka na alama 4 za Simba. Ni kwamba Azam anaenda na confidence kutoka kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ama anaenda kukutana na Simba aina nyingine tofauti ambayo alikutana nayo mwanzo?
Huo ni mchezo mwingine tofauti kabisa na michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ile miwili ambayo ilichezwa Ligi Kuu Tanzania Bara na huu ni mchezo mwingine tofauti kabisa. Huu ni mchezo ambao unakupa ubingwa psychological. Wachezaji wataingia wakiwa na tahadhari wote wa timu zote mbili. Mbili, makocha kimbinu wataenda na approach tofauti kabisa walo approach kwenye mechi za ligi kuu. Simula vizuri eh? Ligi kuu unaweza ukajipanga ukipoteza mchezo, ila hii ujipange, yani unapoteza ubingwa papo kwa papo. Uongo kweli? Kwa hiyo lazima hii mechi iwe tofauti kabisa na watu ambavyo walivyotarajia. Kitakachoenda kuamua huu mchezo si tu mbinu za walimu, ubora wa wachezaji. Ubora wa wachezaji. Azam wana wachezaji wazuri, bora, wana uzoefu wa kutosha, walishacheza hizi mechi kwa kiwango kikubwa sana. Simba wana wachezaji wazuri, bora, wenye uzoefu wa kutosha. Lakini kingine ambacho kinaenda kuamua kabisa huu mchezo ni fomu ya timu zote mbili. Fomu ya Simba hivi sasa na fomu ya Azam FC. Ukiangalia fomu ya Simba hivi sasa, kwangu mimi nafikiri ni bora kuliko Azam FC. Ukiangalia wachezaji hatari zaidi, Simba wana wachezaji wengi hatari kuliko Azam FC. Azam wana wachezaji wawili ambao ni hatari sana. Simba wanapaswa kuwa nao makini. Idi Suleiman Nado na Faisal Salum Feitoto Abdallah.
Wachezaji hatari.
Hao ndio wachezaji hatari sana kwenye kikosi cha Azam FC, hasa kwenye safu ya ushambuliaji. Simba kwenye safu ya ushambuliaji wana wachezaji watano hatari.
Hatari.
Hawa
Azam wawili, Simba watano.
watano. Yaani kila mmoja unapaswa uwe macho kumwangalia, macho kodo kumwangalia. Utofauti wa huu mchezo. Kwa hiyo inategemea Azam FC kwenda kwenye huu mchezo wataenda vipi? Kutegemea wachezaji wawili kwenye ubora wao ama timu as a team kwa ujumla. Kitu ambacho kwangu mimi nafikiri wanapaswa kwenda as a team kwa ujumla. Yaani wale wakina Jean Ngita, sijui wakina Kitambala Bola, wakina Himid Mao, wakina Yaya Zaidi, wakina Lusajo Mwaikenda, Pascal, wanapaswa siku hiyo kujitoa kweli kweli. Simula vizuri eh? Kwenye safu ya ushambuliaji Simba kuna wachezaji watano ambao unapaswa kuwa nao macho muda wote. Libasse Gueye, Anicet Oura, Elie Mpanzu Kibisawala, Mwamba wa Lusaka Chama, Na Neo Maema. Hawa sasa hivi ni wachezaji hatari na tishio kwa Simba Sports Club. Ukiwapa muda na nafasi watakumaliza, kwa sababu akili yao inafanya kazi sasa hivi kama kompyuta, kama ilivyokuwa kwa Faisal Salum na Idi Suleiman Nado. Yaani akili ya Idi Suleiman Nado na Faisal Salum inafanya kazi kwa haraka tena, yani kama kompyuta. Kwa hiyo timu itakayokuwa siku hiyo na kiwango kizuri, wachezaji wakiamka vizuri, kwa mfano hawa wachezaji ambao nimewataja hawa ambao ndio key players, wakiamka vizuri siku hiyo, basi hiyo timu itakuwa na nafasi kubwa sana ya kuondoka na ushindi. Lakini ukirudi nyuma kwa maana ya form, kwa sababu Azam FC walishinda mechi ya kwanza, mechi ya pili wakasare, unasema kwamba msimu huu amekuwa bora kuliko Simba. Ukija kwenye fomu ya Simba na historia inavyoeleza kwamba Simba amemfunga zaidi ya Azam FC, unaenda kwenye mchezo huu ukiwapa nafasi Simba ya kuweza kumfunga pia Azam FC. Lakini kwa ujumla sasa ukiangalia Simba na Azam FC, Simba ni bora msimu huu kuliko Azam FC. Na Azam FC kuna vitu vingi ambavyo vimewafelisha, ikiwemo kuondoka kwa baadhi ya wachezaji, ikiwemo Jibril Sila, mpaka leo nakwambia bado hawajapata replacement yake. Simla vizuri? Aba Abeli ameshindwa kuvaa viatu. Lakini bwana mdogo Sopo hapo katikati alipita kwenye majeraha. Sijui unanielewa vizuri? Kwa ni aina ya mechi ambayo mimi naamini itaamuliwa zaidi kwenye safu za ushambuliaji.
Tukija kwenye hili, tulishuhudia mchezo wa Simba dhidi ya KMC. Kikosi ambacho kilianza ni kikosi cha wachezaji ambao kwa muda mrefu hawapati nafasi. Asilimia kubwa ambao wanaanza hata benchi hawakuwepo. Kuna Rushine Deruk, wote hatukuwashuhudia. Unadhani yalikuwa ni maamuzi sahihi ya kocha Steve Barker kufanya hivi?
Hata Azam FC kama ulifuatilia vizuri, Faisal hakucheza ule mchezo.
Na Azam FC pia alitokea benchi.
Alitokea benchi, hata kucheza. Alitokea benchi. Akwanza.
Waliona nini makocha kwenye hili?
Sio kuona nini. Mechi ya Jumamosi ni muhimu kuliko zile mechi kwa sababu Simba tayari alikuwa shajua kwamba ubingwa alishapoteza. Wakina Kibaila kachezeni, wakina Hussein Mbegu tukamilishe ratiba. Wewe kilichokuchanganya ujue ni ile chopa ujue. Chopa ilikuwa ni ya mchongo ile. Afu bwana usalama. Wewe ilikuchanganya ile chopa.
Haikunichanganya.
Chopa ilikuwa ni mbwembwe tu kwa ajili ya kwenda kuwapa Yanga ubingwa.
Kama ni vuvu.
Simba alikuwa anajua kabisa hii mechi hatutoki, haya Hussein Mbegu Kibaila akachezeni.
Nendeni hapo.
Chamana hakuna kwa sababu ilikuwa inafahamika kabisa kwamba Young Africans hawezi kufungwa na JKT. Kwa mpira wetu unatabirika. Ni kama script ya mchezo wa kuigiza.
Unajua nini kinaenda kutokea?
Yes. Yaani wewe kwa akili yako ulikuwa unawaza kabisa Yanga afungwe na JKT na serious.
Tunauheshimu mpira lakini una matokeo ya kushangaza.
Sio bongo. Yaani mpira tunauheshimu, una matokeo ya kushangaza, una matokeo matatu, sio pindi Yanga wanapohitaji jambo lao.
Kombe liko mbele.
Kuna sura nyingine tofauti kabisa hapo.
Kwenye ile.
Si unaona vizuri? Kwa huo ndio uhalisia. Kwa Simba walijaribu kupumzisha wale wachezaji wao key players kwa sababu ya mechi ya Azam FC. Azam walipumzisha wachezaji wao key kwa sababu ya mechi ya Simba Sports Club Jumamosi. Kwa sababu ni mechi muhimu, mechi ya taji kubwa. Ujue ukitoa taji la ligi kuu, kombe linalofuata kwa ukubwa ni kombe la TFF.
CRDB, yes.
Na ukiangalia Simba na Yanga wote, Simba na Yanga, Simba na Azam wote wana ukame.
Bana Azam wana ukame.
Ili taji wanalitamani kweli kweli. Ujue hiyo bonge moja la mechi hilo.
Hatari.
Alafu eti Yanga wameenda kuweka paredi siku hiyo.
Imagine.
Mimi kama Yanga wamejichanganya hapo.
Mechi saa 11, paredi inaanza asubuhi. Kwa hiyo paredi inapigwa, wanasubiri mnyama itakuwaje.
Shapiga paredi, baada ya hapo ilitakiwa yani kama kuwananga watu ili wanune, itakiwa uende nao hiyo mpaka usiku hiyo yani.
Mpaka wamalize, uone wanatoboka.
Paredi afu lina
Tumalize na hili sasa kwenye hilo. Simba na ubora wao ambao unazungumzwa hivi sasa na unaonekana.
Kama wakilikosa ili kombe la CRDB ambao wanaukame nalo kwa muda mrefu, na hata afisa habari wao Ahmed Ally alizungumza akasema msimu huu lazima wagawane kombe na wao hili la CRDB wanalitaka. Simba kama ikitokea kalikosa ili kombe watakuwa wamefeli msimu huu.
Yes. Simba watakuwa wamefeli, Azam FC watakuwa wamefeli. Simba watakuwa wamefeli, ila Azam FC watakuwa wamefeli zaidi.
Kwa nini Azam watakuwa wamefeli zaidi?
Safi, swali zuri sana. Hivi unafahamu kwamba Simba msimu huu amefundishwa na makocha watatu? Azam FC wamefundishwa na makocha wangapi?
Mmoja, Florent Ibenge.
Umeona eh? Makocha watatu visikocha mmoja. Hawa wana tatizo hawa. Azam FC wana tatizo. Wachezaji wao wamekaa kwa muda mrefu. Wakina Lusajo Mwaikenda, Mamadou Yoro Diaby, Fuentes Mendoza, Lameck Lawi, Pascal Msindo. Uongo kweli?
Kweli.
Himid Mao toka mwaka msimu uliopita. James Akaminko, Faisal Salum Feitoto Abdallah, Idi Suleiman Nado. Wote wale unaona. Labda Jafet Kitambala Bola na Jean Jacques Ngita ndo ameingia dirisha dogo. Lakini wengi walikuwepo. Kwa msimu huu ulikuwa unategemea Azam FC waondoke na chochote kitu. Wamefeli. Simba kitakachowaumiza ni kwamba msimu huu kuanzia dirisha dogo kuja huku mwisho huku wamekuwa katika kiwango bora sana sana sana, alafu wanaenda kulikosa taji kubwa. Hiyo watakuwa wamefeli. Yaani itakuwa ni nothing kwamba ile performance yote ambayo
Haina maana tena.
ile performance yote ambayo ilionyeshwa kwenye msimu huu, hasa kuanzia hii nusu msimu kuja huku, performance bora ya Libasse Gueye, performance bora ya Elie Mpanzu, performance bora ya Anicet Oura, alafu mnaondoka nothing, hakuna kitu.
Ni muda wa kuprove sasa ule ubora wenu unaozungumzwa.
Yes, yani kama kuna muda wa kuprove Simba Sports Club kwamba msimu huu wamemaliza kibabe na performance bora ya hali ya juu, basi ni kwenye taji hili la TFF. Wanatakiwa waende wakiondoka hata na angalau ili taji, ili kuonyesha kwamba yes, tumemaliza huu msimu kibabe. Msimu unaokuja
Ni kama wanatuma salamu
mjiandae. Sijui mna vizuri. Nategemea kuliona hilo, ila wakifeli kwa kutokuchukua hili taji itaumiza sana. Lakini onyo, hata kama watashindwa kuchukua hili taji, wasije wakajiharibia tena msimu unaokuja kwa kuingiza migogoro
kwenye timu.
kwenye timu, wakaanza kushikana uchawi, hawachelewi, wakaanza kumshika mzee wangu Mangungu. Mangungu hatumtaki. Kwa sababu ya Simba kupoteza ubingwa msimu huu mojawapo ni hiyo hiyo migogoro ya mwanzo wa msimu, unakumbuka?
Mwanzoni pale, naikumbuka.
Wakampiga hata mzee wetu mzee Mangungu pale, unakumbuka?
Nakumbuka.
Kama utulivu angekuwa nao huu wa kuanzia nusu kuja huku, huu utulivu angekuwa nao, wangekosa taji kweli? Lakini kwa sababu ya zile vurugu vurugu zao za mwanzo na kadhalika, zikawafanya wakapoteza alama pale katikati, wakapoteza focus.
Wakatoka mchezoni.
Mwisho wa siku wanakuja kujiimarisha, wanakuja kukaa sawa, tayari wenzao Young Africans muda mrefu walishakaa sawa. Wakati Young Africans wenyewe sio kwamba walikuwa wanapitia magumu, walikuwa wanapitia magumu, wamefukuza makocha wawili, lakini ulisikia kuna kelele?
Usikii.
Palikuwa pana utulivu, si ndio? Ule utulivu kama taasisi ndio umefanikisha Young Africans kuwa mabingwa. Mimi narudia kila siku, it's not about quality, taasisi ya Yanga. Na hapa ndipo ambapo utampongeza Engineer Hersi Said, ya kwamba Engineer Hersi Said kama kuna swali gumu amewauliza viongozi wa Simba na Azam FC ni utulivu wa taasisi. Young Africans wamechukua ubingwa kwa sababu ya utulivu wa taasisi. It's not about quality. Sio tu quality. Taasisi yani kama Yanga tunaliendeaje hili jambo? Of course tupo katika hali nzuri. Tunafanyeje hapa? Si mnaona vizuri? Tulishafeli kwenye usajili. Bobo Boeli kafeli. Celestine Ecua kafeli. Sijui Musa Bala Conte kafeli. AI Dumbia kafeli. Tunafanyeje? Si mnaona vizuri?
Ule utulivu sasa wa timu, Engineer Hersi Said, Arafat Haji na uongozi mzima wa Young Africans, nadhani hapo ndipo ambapo walipofanikiwa.
Na Simba ndio tukakwenda na hicho.
Simba na Azam ndipo ambapo walipofeli, na hiyo ndio kete bora zaidi ambayo waliisukuma Young Africans kuelekea ubingwa. Huo ndio uhalisia.
Asante KABWE.
Nashukuru sana, naomba hicho kipande.